Asante sana.
Usiku maneno wachinegi.
Manake ilikuwa breaking news, nikasikia ni mwili kama imepigwa shock.
Ni uchungu sana.
Mwili imepigwa shock na ni uchungu
kabisa,
hata tumeshindwa tuongea nini.
Neo.
Hatukuwa tunatarajia kama hilo. Manake we have lost our hero. Tumepoteza shujaa katika taifa letu la Kenya. Hatungelitarajia, manake sisi tulikuwa tunatarajia kwenda kulaki baba akirudi tena tunasikia mambo ingine.
Nuru wachinegi.
Tunasikia mambo mengine. Hey, jambo lingine vile kuongea imekuwa ni ngumu sasa mno, manake baba ili tulikuwa tunatarajia walikuwa nasema baba ako sawa.
Rekodi tu.
Hata tulikuwa tumepanga baba akitoka kule sehemu za matibabu tunaenda kumlaki airport. Kama kuna wakati pia alienda kule US America akarudi tukamlaki na shangwe na nderemo.
Unakuywa.
Lakini hii mimi kama usiku wa manane, usiku wa manane hii jambo hii ndio imenistua mno mpaka nimepigwa na shock, na sijawahi tarajia kitu kama hii ifanyike. Tulikuwa tunangoja mambo zingine mzuri, lakini kuna mambo inatufanyikia hivi sasa.
Usiku wa manane, pole kwa huzuni unayopitia leo. Baba amekufa kama ameshikana na serikali. Maoni yako ni gani?
Kama ameshikana na serikali.
Mbona tu wakati ameshikana na serikali ndio kifo chake kinatokea?
Okay. Alishikana na Kibaki.
Haikutokea.
Haikutokea. Akashikana na Uhuru.
Haikutokea.
Sasa sasa baba sio mtu wa kuwa hivyo. Baba kama ameteswa mpaka na Moi. Baba ameteswa na Moi. Na mbona hii kifo cha baba inatokea? Na baba bado ako fit. Bado ameongea, alikuwa amebakisha hata miaka kae.
Willy. Mwisho
Continue.
Baba bado alikuwa strong juu ni mzee, mzee barubaru. Kila wakati unaona amepost anafanya mazoezi.
Oh, sawa.
Anafanya mazoezi.
Usiku ukatishe kidogo, ukatishe kidogo usiku.
Na hii ni huzuni kwa Wakenya sana. Manake tumelose, tumepoteza shujaa.